Naam, na baada ya taarifa hiyo tuelekee moja kwa moja aliko Makori Ongechi. Kumbuka kumekuwa na mjadala ukiendelea kuhusiana na kukosekana kwa maski, watu wakihitaji itapatikana vipi, serikali itasaidia vipi? Naona ndugu zetu wa NYS wako na vyarahani wanaendelea kushona maski. Labda pengine utueleze kwa undani zaidi, wanatarajia kushona maski ngapi na pia zitakuwa zinaenezwa vipi kwa wale watu ambao wanazihitaji mno kwa sasa hivi? Makori.
Naam, Rashid, kama ambavyo umezungumza, shughuli ambayo inaendelea hapa ambayo imeshika kasi katika kituo hiki cha NYS kwenye barabara kuu ya Thika ni shughuli nzima ya kutengeneza maski ambayo imeshika kasi ama inaonekana kushika kasi kwa sasa. Labda hapa karibu tu uone kwamba tangia majira ya saa 2 asubuhi wakati ambapo tulikuwa hapa ni kwamba wafanyakazi hawa ama wanachama hawa wa kikundi hiki cha NYS wameonekana kushika shughuli nzima ya kuunda maski hizo, ikizingatiwa sasa kwamba serikali ilikuwa imetoa agizo lile kwamba ni lazima kwa sasa uweze kuvaa maski unapotembea katika maeneo yaliyo na watu wengi. Kwa sasa ni kwamba yule katibu katika Wizara ya Viwanda Andrew Kamau yupo hapa, labda baadaye kidogo ataweza kutuelezea shughuli nzima hii na ni idadi gani ya maski ambazo kituo hiki kitaweza kuunda kwa siku, ili kutoa tu mchango wao katika kuwasaidia Wakenya pamoja na kwamba na kusambaza maski hizo katika kaunti tofauti nchini. Sasa ikizingatiwa kwamba pia virusi vya korona vimeweza kuenea kuendelea katika kaunti tofauti nchini. Kwa hivyo Rashid, tutazungumza na katibu huyu tuweze kujua hapo baadaye idadi ya maski ambazo kituo hiki kinalenga kuunda kwa siku na ni vipi wanaweza kuzitengeneza katika kuhakikisha basi kwamba wanapeleka ama wanasambaza katika maeneo tofauti. Kwa hivyo kando yangu na hapa ndani, Rashid, ni kwamba ni shughuli nzima hiyo ambayo imeshika kasi, wanachama hapa wakiwa sasa ni kwamba wameamua. Nimezungumza na baadhi yao wakinielezea kwamba kila mmoja analenga kuunda maski kama 200 300 hivi kwa siku, katika kuhakikisha kwamba basi idadi hiyo ambayo wanaipeleka nchini na kuisambaza inaweza kuwafikia Wakenya. Rashid, nilipo ni kituo cha kuunda maski hizo na hatustahili kukaa hapo kwa sana. Kwa sasa tutaondoka tu tuwaweze kuwaruhusu hawa waweze kuendelea na shughuli hiyo, na labda tutaiandaa kwa baadaye tuweze kuarifu labda Wakenya ni idadi gani hiyo ambayo inaweza kuundwa kwa siku. Rashid.
Naam, shukran sana kwa hilo ambalo unaweza kutufahamisha, lakini labda pengine kwa dakika moja tu, labda Makori, ingekuwa vyema watu kuweza kujua, kwa sababu hii ni shughuli ambayo umesema imeanzia asubuhi na kuendelea, na kuna watu wengi mashinani ambao wanazisubiri kwa hamu na gamu maski hizi. Utaratibu labda pengine wa kusambazwa kwa maski hizi ni upi labda hadi kufikia sasa?
Rashid, ni kwamba kwanza hapa katika kituo hiki ni kwamba wanaanza kwa kutengeneza hawa ambao ni wanachama wa kikundi hiki cha NYS, kisha wanazipeleka ama zinatolewa hapa kufikiwa katika idara tofauti ya serikali na hasa Wizara ya Afya ambayo imejukumiwa kuhakikisha kwamba imesambaza maski hizo. Lakini utaratibu huo, Rashid, ni kwamba tutaweza kupata kutoka kwa katibu katika Wizara ya Viwanda ambaye yuko hapa, Andrew Kamau, aweze kutuzungumzia tu, kutuelezea ni vipi utaratibu huo utakavyofuatwa kwa sasa. Rashid.
Sana Makori Ongechi, bila shaka baadaye utakapompata muhusika atatufahamisha mengi utaratibu wa ni maski ngapi zitakuwa zinazalishwa kwa siku ama zinatengenezwa kwa siku na zitakuwa zinasambazwa vipi na ni maeneo gani ambayo yatapewa kipaumbele. Shukran sana Makori Ongechi kwa hilo ambao anafuatilia. Ni hatua njema kuonesha kwamba Wakenya wote, kila mtu anajaribu kadri ya uwezo wake kusaidia katika swala zima la kupiga vita virusi vya COVID-19. Wewe hapo nyumbani, mchango wako ni upi? Ni wa kusaidia ama ni wa kuvuruga? Jiulize hilo swali ili uhakikishe umekaa vizuri.